Karibu tena katika kipindi chetu cha mapishi. Nilikuwa naandaa mazingira ili nikuletee kile kilicho chema. Kwanza kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe katika channel yetu inaitwa Mancargo_99 kwa ajili ya vipindi vijavyo vya mapishi, na hii ni weekend ya mapishi tunaita. Na kabla hatujaendelea, designer wangu apewe maua yake. Kimsingi amezingatia swala la usafi jikoni na nini na mavazi. Anaitwa AQ. AQ nitakuwekea link hapo, utaweza kumuona, utatembea duka lao, anajihusisha sana na masuala ya nguo. Ya, wanabobea sana katika masuala ya designing and arts. Basi nitakupeleka moja kwa moja katika kitu nilichokuandalia leo. Leo nimekuja na jipya tofauti na mlivyonizoea. Kimsingi leo nimewaletea kitu kipya kabisa. Nimekuja kuelekeza namna gani ya kupika dagaa wa chocolate, eh? Chocolate. Na enjoy na natumaini utaenjoy mapishi yetu ya leo. Basi naomba nikupeleke moja kwa moja kwa jambo la msingi. Kwanza kabisa vitu vinavyotakiwa kuwa navyo, unatakiwa uwe na dagaa wenyewe. Dagaa unaweza ukawa nao hata wale wa mchanga, wa Ziwa Nyasa, Kigoma kule, Bukoba au Mwanza kabisa. Kitu kingine usisahau kuwa na dumu la mafuta. Dumu la mafuta ni muhimu ili uweze kupika chocolate yako iliyo na dagaa au dagaa yenye chocolate tunasema. Kitu kingine cha muhimu kinachohitajika, inabidi uwe na chumvi, chumvi ya mawe, chumvi ya mawe. Sufuria sio lazima liwe safi sana, inaweza ikawa chafu. Na mambo yakawa mazuri. Kitunguu ni muhimu, kitunguu ni muhimu na nyanya ni muhimu. Kimsingi hivi vitu ni vya kuzingatia, vitu vya kuzingatia. Kisu unaweza ukatumia hiki ni buku jero, unajua unaweza ukanunua hata hivi vipo visu vya jero buku unapata kabisa. Kwanza kabisa unapoandaa mafiga yako au jiko lako hilo unalo nyumbani, unaweza ukatumia jiko lolote. Unaweza kuwa na mtungi wa Orex, au ukatumia jiko la mkaa, ukatumia jiko la gesi, umeme, whatever you like man. Yeah. Kwa hiyo kabla hujaanza kupika, kwanza kabla hujawasha jiko, hakikisha unatanguliza chumvi kijiko kimoja cha sukari. Kijiko kimoja kidogo cha sukari kitatosha kuweka chumvi yako katika hali ya usawa na utaweza kuenjoy ladha ya upishi. Basi hapo hapo tunapoendelea sasa, ukimaliza hapo unaweza ukaweka kitunguu. Hiki kitunguu, I mean nyanya man. Yeah, sorry. Unajua sijawa live muda mrefu. Yeah, utatanguliza kitunguu. Hii ni nyanya bwana, hii ni nyanya, hii ni nyanya wanaita tomato. Unaweza ukatanguliza hii, unakatia pale kwenye chumvi yako. Ukishakatia chumvi yako hapa, nyanya sio lazima uweke nyingi sana, unaweza ukamaliza namna ile. Baada ya hapo unaweza ukawasha moto wako sasa. Unaweza ukawasha moto wako, na ukishawaka moto wako, mapishi yako basi yatakuwa yameanza na yanaelekea process ya mwisho. Hapo umetimiza 90% ya mapishi yako. Baada ya hapo unaweza ukaweka sufuria. Kumbuka moto tulishawasha, mpenzi mtazamaji, unaweka sufuria lako safi kabisa na itakuwa tayari kwa mapishi. Na utaweka mafuta yako, hata kama hayapo mafuta unaweza ukaweka tu, unaweza ukaweka hivyo hivyo kujiridhisha. Mpenzi mtazamaji, sio lazima hivi vitu havihitaji gharama. Mimi nakufundisha mapishi expensive, unayafanya kuwa ya gharama ndogo. Basi baada ya hapo unaweza ukaweka kitunguu, unaweza ukaweka kitunguu. Kitunguu sio lazima ukate sana, unaweza ukaweka hata haya maganda yake, sio mbaya hata ukitumia kitunguu cha namna hii. Basi unaweza utafunika, utasubiri mchanganyiko ule uchemke. Ukishachemka kidogo hapo, tutasubiri kama dakika 5-10, alafu tutaendelea na mapishi yetu. Basi kwa sababu hatuna muda wa kupoteza, tunaweza tukaweka hivyo hivyo, so lazima usubiri dakika 10. Utaweka, utafunua. Basi baada ya mchanganyiko huo utafunua, utaweka dagaa wako watakao kutosha, utapima kiasi cha dagaa kitakao kutosha. Umesikia eh? Ukishaweka pale, unaweza sasa ukafunika tena. Kumbuka tumebakiza chumvi, tumeweka chumvi, tumeweka mafuta, kitunguu, nyanya, dagaa, sufuria na mfuniko vipo pale, lakini na moto tumeshawasha, lakini hatujawasha gesi.
Kwa hiyo unaweza ukawasha gesi.
Nataka muniombee.
Ukishawasha gesi sasa hapo mapishi yako yataendelea kuwa vizuri.
Naomba muniombee. Muniombee.
Asanteni kwa kipindi hiki cha leo. Naitwa Mpishi wa Mchongo aka Mancargo_99. Utanipata YouTube, unapatikana Instagram, Facebook, TikTok. Asanteni, nashukuru. Karibuni tena kwa vipindi vijavyo. Asante sana. Mungu awabariki.
Kumekucha, kumekucha.